BMG PamojaDaima.
Hii ni treni ya kwanza ambayo inabebewa 18. Yamebeba mafuta ya kula na kila behewa lina tani 40. Kwa ujumla mzigo wote ambao unategemewa kufika pale Dar es Salaam uliopo na unaotegemewa kufika Dar es Salaam kuanzia sasa hivi mpaka mwishoni mwa mwezi wa 7 ni tani 15,000. Katika hizo tani 15,000 kuna mafuta ya kula, kuna unga wa mahindi na njegere. Huu ni msaada wa watu wa Marekani kwa ajili ya wakimbizi wa South Sudan. Na wote huu unapitia Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam kwenda Uganda. Kwa maana nyingine, hii ndio transit treni ya kwanza kwa takriban miaka 10 iliyopita. Kwa kutumia usafiri huu tutakuwa tumeokoa asilimia 40 ya gharama ya usafirishaji, hiyo moja. Lakini cha pili, tutakuwa tumeokoa takriban asilimia 50 ya muda wa kusafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Kampala. Lakini cha tatu ambacho ni kikubwa vile vile ni kwamba utakuwa umeondoa mzigo mkubwa kwa wakati mmoja. Treni hii ya kwanza ambayo unaiona ambayo inabeba 18, hii ni sawasawa na magari 27. Kwa maana hiyo sasa hivi hapa tungekuwa tunaongelea magari 27 yanatembea barabarani ambayo huna uhakika kama yote yatafika kwa wakati mmoja. Lakini hapa tuna uhakika kwamba haya yatafika pamoja. Na yametokea kutoka kwenye godown la WFP bandari ya Dar es Salaam, yatakwenda kushushwa kwenye godown la WFP Kampala. Hiyo ndio kwenye kitaalamu tunasema door to door services.
Tulivyoanza tulikuwa tujaribu, tulikuwa tunafanya. Wiki iliyopita tumepeleka mzigo ilikuwa behewa 5, lakini leo tunapeleka behewa na 18. Na hiyo inaonyesha kabisa kwamba ilikuwa sio kitu cha kubahatisha, ni kitu cha uhakika. Ni kwamba hii njia sasa imefunguka. Na tumeshazungumza sana, wenzangu wamezungumza umuhimu wa hii njia. Hii njia ni nafuu, hii njia ni ya haraka. Magari yalikuwa yanaenda siku 12, 14, lakini tunaenda sasa hivi, mara ya kwanza tulienda siku 4. Lakini sasa hivi mmesikia ni siku 2 mzigo umefika hapa, siku moja tutakuwa tumepunguza mpaka siku 3. Kwa namna gani ambavyo itaendelea kupunguza gharama, na wafanyabiashara na wateja wetu wanataka hivyo. Na nilisisitiza na naomba nisisitize tena, sisi usipate shida ya kutafuta Marine Services wako wapi, kutafuta TPRA, TRL wako, I mean TRC wako wapi, kutafuta bandari wako wapi. Popote unapoenda katika hizi kampuni tatu utapata hii huduma na utalipa mara moja kwa ankara moja tu, wala utasumbuliwa kwenda kulipa huku na kule na kule. Kwa hiyo naomba jamani, tujaribu hii njia. Hii njia itatusaidia sana ku wafanyabiashara, lakini pia itasaidia sana kuamsha uchumi wa mkoa huu. Ukiona kampuni za kimataifa kama WFP wanatumia kitu, jua wamefanya utafiti wa kutosha, na utafiti wao umedhihirisha kwamba kuna ufanisi mkubwa sana kwa kutumia njia hii. Kwa maana zote za ufanisi, uharaka na uwepesi wa nafuu wa bei, lakini vile vile usalama. Malalamiko ya nyuma yalikuwa ni kuhusu usalama, na naomba nishukuru sana jeshi letu la polisi kwa kazi kubwa walioifanya. Tunashirikiana sana na jeshi la polisi katika kudhibiti na vyombo vyetu vya usalama katika kudhibiti, kuhakikisha kwamba usalama wa mali za wateja wetu ni hali ya juu. Na ule mzigo wa kwanza ulifika salama wote, na ulifika kwa muda ule ambao tuliusema. Na hata nawahakikishia kwa njia ambazo tumeweka za kudhibiti, huu mzigo nao utafika salama. Na mzigo wote wa WFP ambao ni karibu tani 15,000 kwa kuanzia utafika salama. Na naomba niwaambie kwamba mzigo mwingine unakuja Jumatano. Leo ni Jumatatu, tunapeleka, inaenda meli inashuka, inashusha mzigo, ni masaa 15 tunashusha mzigo, inarudi. Itakaporudi inakutana na mzigo mwingine Jumatano. Kwa hiyo ndio tumeanza na hatutasimama tena. Kwa hiyo naombeni jamani wa Tanzania, naombeni Waganda, naombeni wafanyabiashara wote wanaofanya kati ya Uganda na Tanzania watumie hii ruti, kwa maana sasa tumefufuka.
Kwa hiyo tunataka kuambia wafanyabiashara kwa sasa hivi waanze kutumia usafiri, kwa sababu pia hata bei zetu sasa hivi ni shindani, zimepungua karibia 50% kwa mzigo unaoenda wa transit unaenda Uganda. Pia hata hivyo tumefungua, kuna ICD inaitwa Fela, ina ekari karibia 1,100 na 1,100 kama na 36 hivi. Kwa hiyo nayo ni sehemu pia ambayo tutaendelea kuhifadhi mzigo wa Uganda.
Pia tuna ICD ya Isaka, pia nayo itasaidia kuhifadhi hiyo mizigo ya Uganda pamoja na nchi za jirani Rwanda na Burundi.
Sisi tutahakikisha kwa kila namna kuhakikisha kwamba mizigo hii toka inapotoka katika bandari ya Dar es Salaam au kwengine kote, ikipita katika reli hii kufika hapa kwa ajili ya kusafirishwa kwenda huko inakokwenda, kama ni nchi ya Uganda, ili iweze kwenda nchi zingine, hii mizigo iweze kuwa salama kabisa. Napenda tu kuambia wananchi ambao wanaishi pembeni pembeni mwa reli hii, hii ni kuna faida ambayo itakuwepo, na watu wa siku nyingi wanafahamu faida ambazo walikuwa wanaipata kutokana na trains kupita katika reli hii. Nina imani huko mbele watakuja kufanya biashara sana, kwa sababu reli hii ikiwa inapita mara kwa mara, ikiwa nzima, watafanya biashara na maisha yao yatakuwa improve, yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo ninaomba na wenyewe vile vile kwa namna moja au nyingine wawe na uzalendo, wahakikishe kwamba wanailinda hii reli ili iweze kuwarahisishia maisha yao au maendeleo ya maisha yao, kwa sababu wataitumia katika maendeleo ya maisha yao. Reli ikifanya kazi vizuri, wakipata maendeleo ya maisha yao, nina imani watakuwa na raha, nina imani watapata raha sana. Hiyo ni imani, watapata raha sana. Ila kwa wale ambao watakuwa na zile tabia za kwenda kutaka kuiba, kufanya hujuma yote, kwa kweli kama tunavyozungumza sasa hivi wataendelea kupata tabu sana, na kweli watapata tabu sana.
WFP ni shirika, ni agency kwa maana ya wakala wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni ndani ya mfumo wa Umoja wa Mataifa. Nyinyi mnajua standards au viwango vya Umoja wa Mataifa. Hawajiingizi kwenye kufanya shughuli yoyote ambayo mifumo yake si rafiki au salama. Kwa hiyo leo tunaposema Umoja wa Mataifa wameanza kutumia ruti hii ya bandari ya Dar es Salaam, reli ya kati, kuja hapa kuunganisha kwenye huduma za Marine Services, kwa maana ya kutumia MV Umoja kwenda mpaka Kampala kupitia Portbell. Manake wamejithibitishia kwamba njia hii sasa ni salama na ndio ina ufanisi wa hali ya juu. Kwa sababu mwisho wa siku kwenye biashara au shughuli yoyote ile lazima kuwe na ufanisi, kwa maana ya gharama ziwe chini, ziwe za ushindani, lakini la pili huduma iwe salama na iwe na tija kubwa zaidi. Leo wenzetu wamesema gharama imeshuka kwa 40%. Lakini cha pili, usalama ni mkubwa. Lakini cha tatu, kutoka usafirishaji wa siku 10 bandari ya Dar es Salaam mpaka Kampala, leo wanazungumzia siku 4, na mzigo huu wa leo utafika ndani ya siku 3. Kwa hiyo unaona maboresho ambayo yanaendelea kufanyika. Lakini nirudie, bila Mheshimiwa Rais wetu kuwekeza, kutoa fedha kwa ajili ya uwekezaji katika miundombinu hii ya kimkakati, hii lisingewezekana. Lakini la pili, niwashukuru sana WFP kwa niaba ya Umoja wa Mataifa kwa kujenga imani na serikali yetu, kwa sababu serikali imefanya, UN system imejenga uaminifu, na kati ya shughuli mojawapo ya mfumo wa Umoja wa Mataifa ni kujenga uwezo wa nchi na mifumo mbalimbali. Mwanza ni hub ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kupeleka maeneo mengine ya mpakani na Kenya, kupeleka Kisumu, kupeleka Burundi, kupeleka Kongo ya Mashariki, kupeleka Rwanda, bado Mwanza ni kituo nafuu zaidi kukitumia. Kwa hiyo tukitumia bandari yetu, inajengwa bandari ya nchi kavu pale Fela. Mmemsikia kaimu meneja wa bandari anazungumzia, na tumemsikia mkurugenzi mkuu wa bandari Engineer Kakoko akisema mara nyingi juu ya commitment ya mamlaka ya bandari kwenye kuanza mradi huu mwaka huu. Kwa hiyo na sisi tunategemea makubwa sana. Marine Services wametuahidi ruti hii kisha simama, wana mpango wa kutengeneza meli nyingine ya mizigo kama ya MV Umoja, lakini ya kisasa zaidi, yenye uwezo mkubwa zaidi. Lakini wafanyabiashara wa Mwanza, mimi niwaambie, hii ndio njia salama zaidi. Hizi ndio njia duniani zinajulikana kwa mizigo mikubwa, kwa usalama na urahisi, ili kuweza kutengeneza faida kubwa katika biashara. Ni meli, reli, unamalizia na usafiri wa magari katika utawanyaji wa mizigo. Kwa hiyo tutumie reli yetu.
BMG, Daima.